Hello guys, how are you doing? Habari ya Jumatatu, munaendeleaje? Muko fiti? Yes. How is the day? Siku imeanzaje? Hope iko sawa, hope iko smart. Welcome back to Nelly TV. Guys, I'm glad to have you on board as my family. So guys, mimi sinaga mengi. Nikuulize, umesubscribe to Nelly TV? Yes? Subscribe now, like the video, comment na utabarikiwa sana. Yep. Sometimes I wanna watch Senior Dave. Senior Dave, ni nini ulikula na watumishi wa Mungu? Ni nini ulikula na watumishi wa Mungu? Eh? Kwa sababu kama ni kifamilia pale nyumbani huwa tunasema ukipata ndugu na dada wanagombana kila time anyhow. Kila time wamegombana tunasema walikula imondo, walishare imondo. Eh? Walishare, wanasema something filisi ama walishare filisi ama what what. Inakuangaje inaitwa imondo liver, sijui ni liver ama what. Imondo ya kuku. They shared. Yes. Sasa sielewi Senior Dave, ulishare imondo na wachungaji wa Mungu? Ulishare imondo na mapastors? Because we hapa ni kunoma. Hapa ni kunoma guys. Yaani Senior Dave hakuna siku ataamini mtumishi wa Mungu. But tusilaumu Senior Dave, kuna spirit ndani ya Senior Dave inafaa ikemewe na itoke katika jina la Yesu. Yaani Senior Dave, unajua spirit ya mavingumu is very strong. So bado inamhound. Na inafaa itolewe kabisa, afanyiwe yale maombi machomehe. Yale maombi ambayo ime stand still, yale maombi ambayo iko powerful, yale maombi ambayo hakuna kitu inaweza yatingiza, maombi ambayo hayatingiziki. Ndio labda Senior Dave wetu aanze tu kuamini pastor ama watumishi wa Mungu, kwa sababu hata pastor ameshawahi mtembelea, but akiambiwa kitu, oh si wewe, oh si wewe, si mtumishi wa Mungu, oh, ne, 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 ne. But ni spirit, marine spirit, eh? Ni spirit ya bahari. Haitakangi mapasta. Haitakangi mapasta. Haitakangi kupokea ujumbe wa Mungu. Spirit, marine spirit inasumbua Senior Dave. Si kupenda kwake guys, si kupenda kwa Senior Dave. Remember Senior Dave amepigana hizi vita za mashetani almost tunamaliza 1 year. Yes. So anang'ang'ana ako Mungu shetani, Mungu shetani, ni kupigana kupigana. So hizi ma spirits zimemvamia. Hizi ma spirits, marine spirits zimemuvamia. Maspirits za bahari zinamuhanda kila time. Kila time. Hata hii kusema ati Champe waende USA, oh, anawapea kazi wapi wapi. Ni hii spirit ya bahari ambayo inamfanyisha vitu, inamwelekeza. Inamwelekeza hadi ahame studio. Na kumbuka hizi maspirit za mavungumu ndo zimekuanga pale studio. So zinamsukuma tu go, go out of this studio. Go out of this studio. Zitawale. Na the moment anatoka pale, anaziacha zikitawala, still zitakuwa zinamfuata. Kwanza sasa zitakuwa mbaya. So yeye ni kukaa pale, aone vile atamaliza hizi maspirit zirudi baharini kwa makao yao, sio kwa studio. Because Mavinguma has been staying in that studio. So Senior Dave, Tycoon, Champe, hata DJ Frederick, hao watu wanafaa wafanyiwe deliverance. Elvis, deliverance, eh? Deliverance ya kutosha. Unajua imani yao si kama ya Pastor Joshua. Bado imani yao ina grow. Pastor Joshua ako na imani ya kutosha. So vitu kama hizo haziwezi muandama. But Senior Dave na wafanyikazi wake, imani yao bado iko chini.
Bado iko chini. Hata kuja studio, Elvo hawangeingia pale studio hivyo hivyo. Because waliingia wakaanza kushikashika vitu, nini nini nini, ndio baadaye wakaanza kuomba. Ilifaa wakuje pale na Pastor Joshua aombe hiyo studio kabisa, acleanse hiyo studio kabisa, ndio wakae pale, maana ilikuwa makao ya mavingumu. Na wakati Elvo walikuwa wamelala pale kwa Champe, Mungu aliongelesha Elvo akamwambia kuna msaidizi mchungaji anakuja kwa studio. Imagine, yaani hizi ndoto ziko real. Mimi nawaambia ndoto ni real. Ndoto ni real. Mimi ushinda nikiwaambia ndoto. Mimi Mungu kuna siku alinionyesha kitu kwa ndoto na nikaenda kuambia mwenyewe. Hakuwa anajua kumbe kitu imefanyika. Ndio nikamwambia wewe, check your wife. Yaani umeshaipata mwanaume anakaa na bibi ako na mimba. So mwanaume atarajia mtoto na kumbe bibi alishatoa mimba kitambo. Mwanaume yeye anajua bado miezi 2 apate mtoi. Bibi alitoa mimba mwezi wa 3. Mungu akanionyesha kwa ndoto. Nikaenda kumwambia, we, bibi yako ana mimba, bibi yako alitoa mimba. Kwa ndoto, imagine. Na ilikuwa ukweli sure. Mimi naaminingi ndoto. Mimi nikiota ni ukweli. Mimi nikiota ni ukweli. Kuna siku nimeota one of member in my family, one of my relative in my family. Nimeota juzi, nimemuona amegonjeka, ameshikiliwa. Unajua mtu anajua kuinterpret ndoto. Nilimaliza nikauliza, na mimi vile niliota hiyo ndoto nikajua huyu mjamaa mwenye nimeota hayuko sawa. Hayuko sawa. Wakati niliuliza, nipigia mamangu simu, nikamuuliza mtu fulani fulani fulani, nimemuona kwa ndoto, si hayuko sawa, hayuko sawa. Mama akaniambia we, wacha tu, ni mashida. Wacha tu. Yaani hana amani, mashida zimemwandama. Yaani hana hata say. Mtu mwenye alikuwa na magari, amejenga majumba, lakini hata tu matanga hata sasa ifanyike nyumbani, hana uwezo wa kufika. And it is true. So wakati cha Elvo aliongea na Mungu akamwambia kuna mchungaji anaingia studio, nenda. Mkaona wakatoka pale usiku mbio kwa studio. Kufika kwa studio wakapata ule mganga kijana huyo mwenye alisema mavingumu yanko yake. Wakampata pale. Wakati walipambana naye Pastor Elijah akaingia. Kumbe ndiye Mungu alikuwa ametuma. Na mnakumbuka vizuri wakati walikuwa TZ before wakuje. Sasa Senior Dave na DJ Freddy sasa wakuje. Ile live ya mwisho walikuwa TZ. DJ Freddy alisema aliota Elvo ameletea Senior Dave ujumbe na Senior Dave ameignore. Senior Dave akamfukuza, akaignore ujumbe wa Elvis. Akadharau kabisa. Sasa ndio ujumbe huu. Si ndio huu ujumbe? Senior Dave alisema nini? Alifukuza Elvo sana. Hadi akamwambia mbona umeallow watu wa red kuja kwa studio yangu? Na hiyo ndio ujumbe yenye alikuwa analetewa, mtu anakuja kuwasaidia. Kuna msaidizi Mungu analeta, mchungaji fulani Mungu analeta wasaidie. Ndio hii yenye DJ Fredrick alikuwa anasema aliignore ujumbe, akamfukuza Elvo, si ndio hii? So Senior Dave, maombi kwa wingi. And I don't understand why Champe always run maombi. Na Champe ndiye ako more possessed. Champe ako na spirit ingine mbaya. Mbaya sana. Champe. Hapendi mchungaji, hapendi maombi. Wherever mchungaji anakuja kwa studio, Champe akiwa pale wanaomba, lakini Champe ako kwa vitu zake. Champe anatoroka studio anaenda. Champe ametoa manguo studio. Akisikianga tu maombi, yani akisikianga tu maombi, yani anazungukanga tu hiyo studio, sijui kama mwenye amepotea, sijui mwenye amefanya nini. Yani Champe anazunguka tu, anazunguka tu, anaendako kunywa maji, anarudisha, anakaa. Yani story tu za kuconfuse hata watu. Hata wachungaji wa Mungu wenyewe, yani wanakuwa sasa wanakaa kumsikiza tu sasa. Because Champe yani ako na confusion ingine mbaya na spirit ingine mbaya. Spirit ya baharini ai ako nayo mbovu kabisa. Hapendi maombi, anatorokaga. Mchungaji akija, yes akikuwa hatakuwa keen na tena hata shiriki kwa maombi. Ataimba kidogo, ameanza zake. Ataimba kidogo, aanze kuongea surely. Na kama hayuko pale, mchungaji anakuja na anapata hayuko studio. Sa yani Champe ako possessed, more possessed. That's why Bravo wakati ana yeye ndiye caregiver wa Bravo. So unajua Bravo bado spirit ya mavingumu imemshika. Bado dhabihu itatolewa. Na yeye ndiye anasaidia Bravo. Yeye ndiye anamtoa mapupu, yeye ndiye anampanguza, yeye ndiye anamlisha. So wewe unalisha mtu ambaye ako possessed. Pia hizo maspirits zitakaa ndani yako. Because you're engaged. That's why Bravo wakati wamekuwa TZ, mtu mwingine angeenda pale anasumbua, alikuwa anasumbua, lakini Champe akienda pale yeye yako tu sawa. Hizo ni connection of spirits. Ako connected na Bravo. Na hizi maspirits ziko za, yani hizi maspirits ziko kwa Bravo zimempenda. You see? Zimempenda. Sasa Champe ako na spirit mbaya. Inafaa itolewe, full deliverance. Champe. Champe. Tena familia yao ni ya uchawi. Hiyo ndio kazi kwa boma yao, kwa familia yao. So hata huyu ndugu huyu mwenye alikuja studio kazi ni ya Champe. So wamepatana makazi, sijui wataitanaje? Cousins. Wao sasa wanatoka kwa familia moja. Sasa Champe amepata cousin yake. Ama ni wataitanaje mimi sijui. We? So Senior Dave, please. Ukishaombea kuwa vizuri, najua mambo itakuwa sawa. Unajua kama mtu mwingine atasema una act kwa sababu utasemaje hujui Bravo. Watu wanashangaa una act ama unafanya nini? Kwa nini hujui Bravo na Bravo ndio mmeshinda kufukuzana almost 1 year. Alafu mtu anakuuliza unajua Bravo, unasema hujui Bravo. Unaitisha panga ukate mapastors. Spirit mbaya inakufuata Senior Dave. Unataka kuchukua watu wako wa karibu wapeleke uende uwaweke kwa watu wengine. Watu wewe ndio wewe vijana wewe ndio umewaguza. Unawajua, wanakujua vizuri, wewe unawajua vizuri. Wale ambao unataka waende wawafanyie kazi ama wakae nao, hawawajui, wewe ndio unawajua vizuri. Wewe ndio unawajua. Na nikwambie vitu za kwenda outside the country hazitoki haraka vile hizo zako zimetoka, my friend. Yaani spirit ya mavingumu ndio ilikuwa inakuongoza. Mapassport sijui nini nini hazitoki haraka vile umefanya. Hiyo ni red flag. You might know those people, but you don't know what they are doing to earn money. You don't know. Nyuma ya kamera hujui nini kinapaguaga. Oh, unawajua ni wazuri, ni mfans wako, wanakusupport, wanakusaidia. But in their real color you don't know them.
So unataka kupeana watoto wako kwa mtu mwingine akulelee, na wewe ndio unajua shida ya hao watoto wako. Wewe ndio unafahamu vizuri shida ya hawa watoto wako. Wakiwa karibu na wewe ni kama vifaranga vya kuku. Mvua ikinyesha vinaenda kuingia kwa kuku, kwa mabawa ya kuku. Yani they feel comfortable. So you want to take this vifaranga to somebody else mwenye hana mabawa kama zako. Senior Dave, hao wenye unasema wako Australia, sijui wapi, hawana mabawa kama zako. Kama ni Tycoon, hiyo ni nyota yake, nilishakwambia nyota yake ndio nataka Tycoon aenda inyakuliwe. Kama ni kina Champe, kina Ilvo, unataka watoke kwa Mungu waende waanze kufanya vitu zingine. Haujui huyo mtu mwenye unampeleka anaabudu nani. Sio kila mtu anaabudu Mungu. Na Elvis ni mtu wa Mungu. So unataka kutoa ile wito yake ya Mungu, unataka kuenda kupea mtu abadilishe wito ya mtu. Kwa sababu najua labda huko US ama wapi si kanisa lenye unaweza sema tunaabudu Mungu, kuna vitu za wana, kwanza hizo makantri za nje kuna watu wengi wanaabudu miungu. So unataka kupeana Elvo, unataka kupeana Chambeni alikuwa na grow, unataka kuwapeana outside the country, haujui wanaabudu nani? You don't know. So be with those vijana. Ati kusema ati utafanya kazi na bibi yako. Saa ngapi? Utafanyaje kazi na bibi yako? Hata kwa biashara tunaonaga wenye wanafanyanga kazi na bibi zao, biashara inaangukanga, iendangi mahali. Biashara inaangukanga tu. Juu mtu amekaa na bibi yake kwa biashara. Unless amemfungulia kando, yeye kando. Lakini wale tu wenye wamekaa tu pamoja kwa biashara wanakosananga every time. Wanakosananga every time. Kwani tumeona wangapi? Wanakosananga every time na biashara iendeleagi. So be with those vijana. Wewe ndio baba yao. Wewe ndio unawajua vizuri. Tunaimbanga wimbo tukisema wanijua vyema Bwana. Yaani Mungu ndiye anakujua vyema, si mwanadamu. Na hao vijana wanakujua wewe vizuri, si mtu mwingine. Are you there? Champe anakuelewa vizuri. Unasikia mimi hata sitaki chakula lakini nataka kuwa na, hata usinilipe lakini mimi nataka kuwa nao. Yaani they know you better than those you want to go to give out, ndio unataka kupeana waishi nao kama nani. Do they know them? Hawajui? So unataka kupeana, it's like unapeana Cynthia aenda ishi na mwalimu, na hujui huyo mwalimu anafanyanga aje watoto. Haujui, labda anaibanga nyota za watoto, na wewe unataka kupeana Cynthia aende nyota yake ichukuliwe. Huyo mwalimu labda ameishi kuchapa watoto. Mtoto akiona mtu anashtuka. Mtoto akiona mtu anashtuka, anafikiria anachapwa. Lakini wewe unampa malezi mazuri. Malezi yenye unampa mtoto wako, malezi unampea Champe, malezi unampea Elvo Tycoon. Sio malezi yenye Margaret ataenda kupea Elvo. Sio malezi yenye ule mwingine Silvia ataenda kupea Champe. Sio malezi yenye Wasafi wataenda kupea Tycoon. Na huko kwa Wasafi nimeshinda nikikwambia huko ni kuibiwa nyota na kuingizwa kwa vitu mbaya za dunia. Hakuna penye wataenda. Hivyo ndivyo unataka kumaliza wa vijana. In short, spirit ya baharini ndio ilikuwa inakuongoza. Inakupush, fanya hivi, toka studio. Toa vijana, wewe baki tu na bibi yako, fanya kazi na bibi yako. Wewe chukua tu askari mmoja akuwe tu anakulinda na anakushikia kamera. Na unaelewa tu vizuri ofisa sio mama yako au baba yako. Na unaelewa tu vizuri saa hii Kenya maofisa wote ni wafisadi except the DCI Frederick and Gerald. Hao ndio tunaamini. Sasa wewe unataka kuchukua ofisa mgani wenye hatujaiona kuwa na kuwekea ulinzi? Kwani ni wewe serikali wewe ndio umemwandika ama ni kunaendaje? So guys, pray for this man, oh, this king, oh, King David, oh, eh? Kingpin, pray for him, oh. Anahitaji maombi kwa wingi. Vitu anafanya si yeye, ni maspirit za bahari zimetawala. Wakati mavingumu ataisha, ndio Senior Dave atapata huru, Ndio Senior Dave atakuwa anatembea akijishika kwa mfuko, ndio Senior Dave atakuwa anatembea kama boss. Lakini for now, lazima kutatokea mambo mengi, lazima mafans tutaongea mengi, tutajudge vile tuwezavyo. Lakini the matter remains, Senior Dave ako na maspiri za baharini ambazo zinamsumbua sana. Wakati atamalizana na mavingumu, ndio hizo maspiri zitamuondokea katika jina la Yesu Kristo. So guys, let's be there for him. Let's be there for him. Tusiongee negative sana. Yes. So thank you for watching. Make sure you subscribe guys, like the video, comment. Na utabarikiwa. Bye. Kuweni na mchana mwema.